Inua mikono juu, sema nimepona.
Say, I'm healed.
Mmejibiwa?
Do you receive your answer?
Okay, shusha mikono. Wangapi waliandika kwa habari ya kazi na wamepata kazi, wamepandishwa vyeo?
Take down your hand. How many wrote about their work and they have jobs, they are promoted?
Mpaka huku watu wamejibiwa. Mmejibiwa wote? Mmepata kazi? Wewe uliandika nini?
Mimi hapa nilikuwa natafuta sana kazi, nikaja nikaandika maombi yangu.
Kwa muda mrefu.
Nashukuru Mungu nimepata kazi, nimepata passport na nimepata bosi na nimeongezewa na mshahara.
Pigia Yesu makofi. Umepata kazi tayari.
Tayari.
Ulikuwa upate kazi ukaandika.
Ndio
Aya, ya, njoo hapa. Eh? Pale.
Namshukuru Mungu. Nilitafuta kazi baada ya miaka 2.
Ulikuwa upate?
Sipati.
Ndio.
Lakini nashukuru kwa maombi 12.
Uliandika?
Niliandika maombi 12.
Nini kimetokea?
Namshukuru Mungu amenipatia kazi.
Tayari.
Tayari.
Pigia Yesu makofi. Na wewe pale, njoo hapa. Umepata kazi?
Pata kazi ya ghorofa moja milioni 60.
Ghorofa moja.
Na nimeshaanza kuifanya.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Oh. Milioni 60 pale.
Mimi nilimwandikia mchumba wangu apate kazi na ninavyoandika nilimpigia simu.
Ulimwandikia mchumba?
Ehe, ampata kazi ameenda nje.
Mchumba wako. Kaenda nje?
Ndio.
Kwa hiyo unatarajia kwenda nje?
Yeye ndo anafanya kazi nje. Niliandika na
Wewe hutaki kwenda kumfuata baadaye?
Nitamfuata.
Ndio, njoo hapa. Lazima umfuate. Wewe ndio umemwombea apate kazi. Awe nje na nani tena? Lazima akuoe. Wewe pale.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa mbali huko Kagera huko, nikatamani nipate kazi sehemu sahihi, niwe karibu na madhabahu hii.
Yaani maombi yako ukaandika upate kazi uwe karibu na madhabahu.
Nikawa nimeipata na nikapata kazi mara mbili mara tatu.
Tayari. Umepata kazi mara mbili?
Nikapata mshahara mara mbili.
Mara mbili ya ule.
Ya ule ndio.
Na umehama.
Nikahama.
Uko da?
Niko hapa da.
Njoo hapa. Yaani ombi lake lilikuwa zuri sana. Sio kwa sababu ya hela, apate kazi awe karibu na madhabahu. Haya ya.
Niliandika nizidiwe na wateja, mtume nimezidiwa.
Umezidiwa?
Kazi zimenizidi.
Eh?
Kazi zimenizidi.
Kazi imekuzidi?
Ndio, mimi ni fundi cherehani.
Pigia Yesu makofi. Sasa mtazidiwa na wateja mpaka useme basi, wengine nendeni kule. Wengine wanafikiri kuwa na ufalme wake ni kusoma Biblia usiku na mchana.
Other thing, having his kingdom is reading the Bible day and night.
Ni jambo jema, ni sehemu yake.
It's a good thing. Is its part.
Lakini ufalme wa Mungu ni moyo wako kukamilika kwa Mungu.
But the kingdom of God is your heart to be perfected to God.
Wengine wanafikiri kuwa na ufalme wake ni kusoma Biblia usiku na mchana.
Other thing, having his kingdom is reading the Bible day and night.
Ni jambo jema, ni sehemu yake.
It's a good thing. Is its part.
Lakini ufalme wa Mungu ni moyo wako kukamilika kwa Mungu.
But the kingdom of God is your heart to be perfected to God.